Habari za wakati huo mwanafamilia wa michezo. Hii ni Wolves Sports Media. Jina langu ni Florence Renatus. Kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza unaingia, nikukumbushe tu kusubscribe channel hii na niendelee kutumia nafasi hii pia kukukumbusha kulike video hii. Bwana, ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea hii leo Machi 11, mabingwa watetezi katika dimba la Azam Complex Chamazi wakiwakaribisha Ihefu FC, moja ya mchezo ambao unatarajiwa kuwa mchezo mzuri zaidi kutokana na klabu ya Ihefu kuwa mwiba mkali kwa Young Africans kwa takriban misimu miwili, ambapo msimu uliopita waliweza kuitibua rekodi ya Young Africans ya kutopoteza michezo 49 baada ya kuifunga mabao 2-1 katika uwanja wa Highlight Estate Mbeya, ambapo Yanga ilihitaji kushinda mchezo huo ili kuweza kujifikishia michezo 50 bila kupoteza. Kama hiyo haikutosha, Oktoba 2023 Ihefu FC waliitia doa tena safari ya ushindi wa Young Africans baada ya kuichapa mabao 2-1, ikiwa ni kipigo cha kwanza kwa Yanga katika michezo 8 iliyokuwa imecheza. Leo timu hizi zinakutana tena katika dimba la Azam Complex Dar es Salaam, ambapo Yanga inaongoza ligi ikiwa na jumla ya alama 46, huku Ihefu FC ikiwa nafasi ya 8 ikiwa na jumla ya alama 23. Na katika michezo mitano ya mwisho ya ligi Yanga imeshinda yote, huku Ihefu ikishinda michezo mitatu tu, sare mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Je, yaliyotokea katika mechi mbili za mwisho ambazo Ihefu ilishinda yatajirudia hii leo au Yanga itafuta uteja na kujiimarisha kileleni? Hilo ni jibu ambalo litapatikana baada ya dakika 90. Lakini pia faida nyingine ambayo Young Africans wanayo katika mchezo hii leo, wachezaji wao takriban watano ambao walikosekana katika mchezo ulioweza kupita dhidi ya Namungo FC, katika mchezo wa leo watarejea kikosini. Kwa hiyo tutegemee mabadiliko makubwa katika kikosi hicho ambacho kinaongozwa na mwalimu wa Argentina Miguel Gamondi, ambaye hata hapo jana naye aliweza kukiri ya kuwa hakufurahishwa na kufungwa na Ihefu katika mchezo wa awali ambao waliweza kukutana. Kwa hiyo hii leo ni mchezo wa kuweza kulipiza kisasi. Bana, hii ni Wolves Sports Media, jina langu ni Florence. Tukuahidi ya kuwa tu tutaendelea kukupa updates zingine zote za kimichezo, lakini pia updates kuhusiana na huu mchezo nazo tutaweza kukuletea hapa. Usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.